Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye ameanguka na kupoteza fahamu leo alipofikishwa mahakamani katika mji mkuu wa Kampala. Besigye ambaye amekuwa kizuizini kwa zaidi ya miezi 20 anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Leila Mohamed anatufungulia taarifa yetu kuu usiku huu.
Video ya shirika la habari la kimataifa la Reuters inamuonyesha Kizza Besigye mwenye umri wa miaka 70 akipaza sauti wakati wa kikao cha leo kabla ya kuanguka chini. Besigye amekuwa kizuizini tangu Novemba mwaka 2024 baada ya kukamatwa pamoja na msaidizi wake Obeid Lutale katika nchi jirani ya Kenya. Wote wawili walirejeshwa Uganda ambapo baadaye walifunguliwa mashtaka ya uhaini. Walikanusha mashtaka hayo na maafisa wa chama pamoja na mawakili wao wameelezea mashtaka hayo kuwa yamechochewa kisiasa. Juhudi kadhaa za kutaka kuachiwa kwa dhamana zimegonga mwamba. Afisa mwandamizi katika chama cha Besigye cha People's Front for Freedom PFF, Harold Kaija, alisema kwamba Besigye alikuwa amesimama tu na ghafla akaanguka.
Upuuzi huu lazima ukomeshwe. Upuuzi huu lazima ukomeshwe. Mnaweza kunifunga pingu, lakini upuuzi huu lazima ukomeshwe. Mnaweza kuniziba mdomo mkitaka. Sitakaa kimya. Sitakaa kimya. Sitaruhusu upuuzi huu uendelee. Unatumia vibaya sheria, unaitumia vibaya mahakama hii. Ni lazima mahakama hii ikatae jambo hili. Ni lazima sisi.
Mwezi Februari, Besigye alilazwa hospitalini kwa muda mfupi baada ya kuanzisha mgomo wa kukataa kula ili kupinga kushikiliwa kwake, na mwezi Aprili mkewe Winnie Byanyima aliiambia shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International kwamba afya yake si nzuri sana.
I have not yet had audience, the right of audience in court.
Besigye amekuwa akiishinikiza serikali kurejesha timu yake ya mawakili baada ya wakili mkuu raia wa Kenya Martha Karua kukatazwa kuingia nchini humo, huku wakili mwingine Erias Lukwago akitiwa mbaroni na anashikiliwa kizuizini. Wakosoaji wa Rais Yoweri Museveni wanasema kuendelea kushikiliwa kwa Besigye ni mfano wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini humo, ikiwa ni pamoja na ukandamizaji dhidi ya viongozi wa upinzani na ukosoaji wa serikali. Bobi Wine ambaye anaongoza chama kikubwa zaidi cha upinzani nchini Uganda na aliyekuwa mpinzani mkuu wa Museveni katika uchaguzi uliopita mwezi Januari amekimbilia nchini Marekani. Leila Mohamed, BBC, Dira ya Dunia, Nairobi. Reuters inamuonyesha Kizza Besigye mwenye umri wa miaka 70 akipaza sauti wakati wa kikao cha leo kabla ya kuanguka chini. Besigye amekuwa kizuizini tangu Novemba mwaka 2024 baada ya kukamatwa pamoja na msaidizi wake Obeid Lutale katika nchi jirani ya Kenya. Wote wawili walirejeshwa Uganda ambapo baadaye walifunguliwa mashtaka ya uhaini. Walikanusha mashtaka hayo na maafisa wa chama pamoja na mawakili wao wameelezea mashtaka hayo kuwa yamechochewa kisiasa. Juhudi kadhaa za kutaka kuachiwa kwa dhamana zimegonga mwamba. Afisa mwandamizi katika chama cha Besigye cha People's Front for Freedom PFF, Harold Kaija, alisema kwamba Besigye alikuwa amesimama tu na ghafla akaanguka.
Upuuzi huu lazima ukomeshwe. Upuuzi huu lazima ukomeshwe. Mnaweza kunifunga pingu, lakini upuuzi huu lazima ukomeshwe. Mnaweza kuniziba mdomo mkitaka. Sitakaa kimya. Sitakaa kimya. Sitaruhusu upuuzi huu uendelee. Unatumia vibaya sheria, unaitumia vibaya mahakama hii. Ni lazima mahakama hii ikatae jambo hili. Ni lazima sisi.
Mwezi Februari, Besigye alilazwa hospitalini kwa muda mfupi baada ya kuanzisha mgomo wa kukataa kula ili kupinga kushikiliwa kwake, na mwezi Aprili mkewe Winnie Byanyima aliiambia shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International kwamba afya yake si nzuri sana.
I have not yet had audience, the right of audience in court.
Besigye amekuwa akiishinikiza serikali kurejesha timu yake ya mawakili baada ya wakili mkuu raia wa Kenya Martha Karua kukatazwa kuingia nchini humo, huku wakili mwingine Erias Lukwago akitiwa mbaroni na anashikiliwa kizuizini. Wakosoaji wa Rais Yoweri Museveni wanasema kuendelea kushikiliwa kwa Besigye ni mfano wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini humo, ikiwa ni pamoja na ukandamizaji dhidi ya viongozi wa upinzani na ukosoaji wa serikali.
Wazalibwa mu ghetto.
Bobi Wine Ambaye anaongoza chama kikubwa zaidi cha upinzani nchini Uganda na aliyekuwa mpinzani mkuu wa Museveni katika uchaguzi uliopita mwezi Januari, amekimbilia nchini Marekani. Leila Mohamed, BBC, Dira ya Dunia,